Global Exclusive.
Katika utaratibu ambao wanao TFF ni kutazama michezo kadhaa ya Ligi Kuu Tanzania Bara na kutoa maoni yao, ushauri, lakini pia adhabu kwa wachezaji, lakini pia waamuzi na benchi la ufundi kutokana na yale makosa ambayo yalitendeka pindi katika mchezo husika. Katika mchezo kati ya Yanga dhidi ya Azam, Yanga wakiwa wenyeji mchezo huo, mchezo ambao ulimalizika kwa sare ya mabao 2-2 kwa timu zote mbili. Bernard Morrison alifanya kosa la kumkanyaga mchezaji wa Azam FC na kosa hilo TFF wametoa tafsiri yake ya adhabu, lakini pia faini. Adhabu ya michezo mitatu, lakini pia faini shilingi milioni 1. Niko na SALEH JEMBE, jina langu naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera ipo Gastadiola Esther Msofe, na tutachambua kwa kina adhabu hiyo itamkosti vipi Morrison, lakini pia timu nzima ya Young African. SALEH Jembe, karibu.
Asante sana.
Rafiki mkubwa wa Morrison.
Rafiki yangu Morrison. Yeah.
Lakini ukiachana na masuala ya urafiki, kuna kazi na kuna kuitazama karia yake, lakini pia tasnia ya michezo kwa ujumla. Kwa namna ambavyo mienendo yake Morrison toka amejiunga na Yanga haijasikika kelele yote. Wewe unajua za ndani kabisa. Kuna zozote ambazo unajua za ndani huko labda, kwa sababu nje hatujasikia chochote.
Ndani hatujawahi kusikia. Mimi sijawahi kusikia na anaonekana anakaa vizuri na wachezaji wenzake. Na bahati niseme mbaya, ametoka ameingia Yanga sijawahi kuzungumza naye. Sema ngoja nimpe nafasi aifanye kazi yake, na hata wakati alivyokuwa Simba mara chache tulikuwa tukipata nafasi ya kuzungumza, kwa sababu mimi napenda kumpa nafasi mtu aifanye kazi yake. La nje tulichosikia sasa hivi nafikiri labda ni nini adhabu ambayo imetoka, ambayo imetolewa na kamati ya masaa 72 kwa yeye Morrison kulazimika kukosa mechi tatu, lakini atatozwa faini ya shilingi milioni 1, na inaonekana kwa ratiba kama itakuwa ni hivyo hivyo haijabadilishwa, maana anakwenda kukosa dabi pia, jambo ambalo unaweza ukasema sio jambo zuri kwake. Na hata ukisema nimpe ushauri, nilikuwa nimepata nafasi basi ningemwambia anapaswa arekebishe hii hali, kwa sababu ukiangalia siku ile amepata kwa nini hiyo adhabu, kwa sababu alimkanyaga beki wa Azam. Kamkanyaga yule beki wa Azam ambaye kwake haina faida yoyote, mpira ulikuwa tayari umesha toka kule, mpaka amekwenda kumkanyaga, haikuwa na faida hiyo, na leo inakwenda kumkosea mechi tatu. Labda tunaweza tukaangalia zaidi dabi, kwa sababu dabi inakuwa inatugusa sana sisi, lakini bado kukosa michezo mitatu mingine hiyo miwili ya Yanga ni hasara kwa Yanga, kwa sababu kocha paka alikuwa akimtaka yeye aje Yanga, maana alikuwa anamhitaji kumtumia kwenye hiyo michezo. Kwa hiyo sio jambo zuri kwake. Ninaamini amekosea mara kadhaa akiwa Simba na akakosa dabi pia ya Yanga dhidi ya Simba. Safari tena anakosea, anakwenda kuikosa hiyo dabi dhidi ya Simba akiwa Yanga. Nafikiri sio jambo zuri kwa mtu kama yeye ambaye mimi namwamini mtu anajitambua, anaielewa kazi yake, anapaswa abadilishe hiyo.
Unadhani kuna ukweli kwamba Bernard Morrison nje ya uwezo wake katika dimba, lakini amekuwa ni mkosaji ama mkosefu wa nidhamu mara kwa mara? Unadhani nini ambacho kinachangia hicho?
Unajua sisi tumeumbwa tofauti wanadamu. Mtu anaweza kawa ni mfano, mimi mwenyewe ni mtu wa ni short tempered. Ni mtu ambaye hasira zikikukamata wakati fulani unashindwa kujicontrol, lakini mara nyingi unakuwa unajuta kutokana na kile kitu ambacho umekifanya. Sasa inawezekana kibinadamu hiyo anaweza kuwa anashindwa kulicontrol, lakini ukiachana na hivyo, mimi namuona Morrison ni mtu anajielewa, ni ana uwezo wa kuishi na watu vizuri, lakini ana nidhamu sana. Waulize wao wachezaji wa Simba watakwambia, waulize wachezaji wa Yanga watakwambia. Juzi nimemwona Mkude akifanyia mahojiano, alisema kati ya watu wanaokumbuka sana ni Morrison, sababu yeye ndio alikuwa anawachangamsha, anaongea na kila mtu pale kambini. Hali kadhalika nimeiona hiyo Yanga juzi, nafikiri mliona ile video yake akiwa na Aziz Ki kwenye gari pamoja na Diarra. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaweza kuishi na watu kwa ukaribu, kwa kushirikiana, lakini inaonekana anapopata hasira anashindwa kujicontrol. Sasa hiyo ndio imekuwa ni kasoro yake ambayo anaweza akaicontrol, na wakati mwingine inahitaji muda, lakini taratibu inatakiwa ili uitwe ni mchezaji professional mwenye weledi, kuna vitu anatakiwa aache. Kwa hiyo ni lazima aicontrol ili aweze kwenda kwenye barabara iliyo sahihi zaidi.
Si mimi tu bali wote ni mashuhuda kwamba Morrison ameiokoa ama ameisaidia Simba wakati wa michuano ya kimataifa mara kadhaa, na ameamua mechi kadhaa pia katika michuano ambayo Simba ilikuwa inahitaji kwenda mbele katika michezo ya maamuzi. Unadhani kimataifa kwa upande wa Young African, Morrison atawakosti wapi katika akiendelea na short temper, akiendelea na maamuzi ambayo anayafanya pengine hayamsaidii yeye wala timu, lakini anaisaidia tu pale ambapo tatizo linatokea kwa muda mfupi kwa kutumia hasira zake?
Akiwa unajua moja ya sababu ya kuwa short tempered maana yake ni kufanya makosa. Ukifanya makosa moja wapo itakusababisha either upate kadi itakayokukosesha michezo, kama itakuwa ni njano tatu, itakuwa ni nyekundu moja. Lakini au ukafanya makosa kama ambayo tumeyaona ameyafanya kwenye ligi kuu, yamesababisha amekwenda kufungiwa. Yote haya ni sehemu ambayo unaweza kusema ni sehemu za hasara. Kwa hiyo anachotakiwa kufanya ni kwa yule Morrison ambaye alikuwa Simba. Tumeona Simba alikuwa ndo anaibeba timu mgongoni akifanya vizuri zaidi. Naamini leo kama akiwa kushoto akafanya vizuri, kulia akawepo Tuisila Kisinda naye akifanya vizuri, katikati Mayele na Aziz Ki wakifanya vizuri, chini yao karibu Faisal Toto, naamini Yanga kimataifa inaweza ikafanya vizuri zaidi hata kwenye mechi hii ambayo watu naona wana hofu nayo ya Al Hilal. Mimi kidogo nakuwa tofauti na watu wengine. Mimi nasema sikubaliani na Yanga watu kuwa na hofu na Al Hilal. Al Hilal ni klabu kubwa kweli kuliko Yanga. Bahati nzuri mimi nimepata bahati ya kufika Omdurman, nimefanya interview kwenye ule uwanja wao, nilikuwa nimefanya interview na manager wao, nimefanya interview na mkuu wa fedha wa Al Hilal, wakati huo Thomas Ulimwengu alikuwa akicheza pale. Na nimeangalia mechi ya dabi kwenye uwanja wao pale kati ya Al Hilal dhidi ya Merek, ambao mechi ile walishinda Hilali. Nakumbuka bao la ushindi lilifungwa na Shiboub ambaye baadaye kuja kucheza Simba. Ni timu ambayo ukienda kwao pale kweli inabidi ujipange, uwe mkubwa, otherwise unaweza ukachanganyikiwa jinsi wanavyoshangilia, zile kelele, pressure na nini. Lakini Yanga nikiangalia wachezaji ambao wanaweza kaidhibiti hiyo pressure wako wengi sana. Ukiniambia Diarra, mimi siamini kama Diarra anaweza kazidiwa na pressure Al Hilal mpaka akachanganyikiwa. Kuna Juma Shabani ni mchezaji mzuri, na hata ukiangalia kama Juma Shabani kule akienda takabana na mtu anaitwa Lilepo ambaye ni mkongo mwenzake, ni mzuri kweli kweli, maana yake wataweza kupambana vizuri na itakuwa nasema ni battle ya made in DRC. Kwa hiyo ukienda pale kwenye beki utakuta kina Dickson Job sasa anacheza vizuri, kama ni atacheza labda Bangala. Ni wachezaji ambao wote ukiona karibu wachezaji walio Yanga karibu asilimia kubwa wote wako timu za taifa. Wanapaswa vipi kuiogopa Al Hilal? Badala yake wanapaswa kujiandaa na kupambana nayo. Swala la kuipa heshima ni swala zuri. Heshima ni ile tahadhari. Sio heshima kwamba Yanga wakiona Al Hilal waambie shikamoo, hapana. Wakiwaona maana yake wajiandae, lakini Yanga they can battle na Hilali. Hawapaswi kuwa na hofu ambayo wanaitangaza sasa hivi au wanaisambaza sasa hivi. Badala yake wanapaswa kujiandaa na kwenda kupambana nao. Mechi yao itaanzia nyumbani. Nafikiri hiyo ndio disadvantage kubwa kuanzia nyumbani. Lakini kama unaanzia nyumbani na nyumbani ukafanya vizuri ukashinda, basi wewe utarudi kwao kwenye mechi ya pili, utawapelekea pressure kwao kule. Kwa hiyo Yanga wanatakiwa kujiandaa na kuhakikisha mechi ya kwanza jijini Dar es Salaam wanafanya vizuri, ili wakati wanakwenda kule Khartoum waende wakiwa wamewatia pressure kwamba mfano umewapiga 3-0 hapa, unakwenda kule Yanga watasema wataenda kufungwa 4, maana watajiandaa kuhakikisha wakifungwa 1 2 1 wanarudi hapa wakiwa na nafasi ya kusonga mbele zaidi.
Okay. Kama sikosei, kocha Nabi aliwahi kutumikia timu iliyopo Sudan, Al Hilal na Al Merrikh, na anafahamu vyema.
Zote mbili. Amechezea Hilal Al Merrikh ya.
Lakini pia ukitazama wachezaji wa Yanga upande wa mbele, kina Mayele, kina Azizi, kina wachezaji wakubwa, ni wachezaji ambao wameshapita timu nyingi, kina Bangala, umeona alikuwa kuchezea timu za Morocco, ni timu kubwa kabisa. Kwa kutazama mchezo huu ambao sifa yao kubwa Al Hilal ni nyumbani kwao hutoki, kama ambavyo Simba wana tabia kusema kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, nao kule wanakwambia hutoki. Na hata St George alishinda, lakini kufika nyumbani kule kwa Al Hilal akapoteza. Unaona kabisa hapa kocha Nabi ana mtihani mgumu kiasi gani?
Ni mtihani mgumu wa kile kiwango cha CAF. Yanga wamecheza na Zalan, ilikuwa kama sehemu ya maandalizi tu, kwa sababu ilikuwa ni michuano ya CAF, lakini wote tunakubaliana na hata tufichi kwamba Wazalan walikuwa ni wachovu. Bahati nzuri Yanga wameitumia nafasi ile ya Zalan, hawajaifanyia utani. Unajua kama Yanga wangewafunga Zalan mechi ya kwanza 2, mechi ya pili 2, tungeona Yanga na wenyewe hawako serious. Lakini watu wametuonyesha wako serious. Wamempata mnyonge wakamnyonga kweli. Wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Wamemnyonga na haki yake wamempatia kweli kweli, ambao ni jambo zuri sana. Mimi nimeona Yanga kwamba wako serious, maana yake wanakwenda kukutana na Hilali, ni mechi ngumu. Ninaamini Yanga hawataifanyia mchezo kama ambavyo hawakuifanyia mchezo mechi ya Zalan. Na kucheza nyumbani kwa Hilali, kama utatoka wamekufunga huku au umeshinda kwa ushindi mdogo huku, kule utakwenda kuwa na pressure. Lakini mimi niwakumbushe, mara nyingine watu hawataki kuambiwa jifunzeni, lakini ukiwaangalia Simba wamewahi kwenda DRC wakafungwa mabao 5, si ndio? Wamekwenda Egypt walifungwa mabao 5. Tulikuwa tunawacheka Simba, lakini Simba ndio alikuwa anatufundisha njia sahihi ya kupita. Umeona Simba msimu uliofuatia walivyo, kwanza msimu ule ule wale waliowafunga 5 kule, ukianza na Al Ahly hapa wakawapiga 1-0. Wakaja AS Vita wakaja hapa wakapigwa 2-1, Simba wakaqualify kwenye makundi, wakawaacha wale AS Vita ambao walikuwa wamefunga mabao 5. Lakini msimu uliofuatia Simba wakatuonyesha wamepiga hatua kwenye kujifunza, wakaanza kuwapiga AS Vita kwao 1-0. Wakarudi hapa Dar es Salaam wakawapiga 4. Sasa unaona kumbe inawezekana, na AS Vita ndio level za kina Hilali na ni moja ya matimu makubwa.
Simba leo imeingia kwenye level ya kuitwa timu kubwa Afrika, inatajwa sana kwa sababu iliwafunga wakubwa mara nyingi na sisi tuliona, including kwao na hata hapa nyumbani hakutoka mtu kwa Mkapa. Kwa hiyo cha kwanza Yanga kwanza wahakikishe kwamba hatoki mtu kwa Mkapa. Na kwa nini kama watataka wakiona basi wakiona kwa Mkapa hatoki mtu kwa Mkapa inawauzi, basi waseme hatoki mtu kwa nini kwa Lupaso. Kwa Lupaso hapa Lupaso hatoki mtu, kuhakikisha kwamba anayekuja hapa lazima apigwe. Kwa hiyo wahakikisha wanawafunga Hilali hapa, ni jambo ambalo linawezekana, na wajiandae kwenda kucheza kule. Nabi ni advantage kwa Yanga. Anajua kila ambacho Hilali wanakitaka wanapokuwa wanacheza na wageni. Anajua kutoka ndani na nje. Ni kwa nini? Anajua kutoka ndani kwa sababu alikuwa akifundisha Al Hilali mbinu zao, mipango yao, hata kama itapishana haitakuwa kwa asilimia kubwa sana. Lakini anajua wakati akifundisha Merek, kwa sababu alikuwa anajua wanapambana vipi na Hilali kuhakikisha wanafanya vizuri. Kwa hiyo ana advantage hiyo, Nabi anaweza kawasaidia Yanga. Lakini bahati nzuri alikuwa akija wakati kipindi kile akija hapa Tanzania Ibenge, Simba hawajawahi kumwacha Ibenge hata mara moja. Mimi nafikiri katika timu ambazo Florent Ibenge pamoja na kuwa ni kocha mkubwa Afrika hata isahau ni Simba Sports Club. Hajawahi kuifunga Simba hapa. Kila akitia mguu katia mguu mara mbili na AC Vita, kapigwa 2-1, sawa. Akapigwa 4-1, sikumbuki ni moja au ni, lakini alipigwa 4. Akarudi hapa na timu kutoka kaskazini mwa Afrika ya AS Berkane akapigwa vile vile. Kwa hiyo kama Ibenge hajawahi kuishinda Simba hapa, basi Yanga wanaweza wasimuogope pia, wakajipanga wakahakikisha wanajiandaa. Kitakachofanyika ni maandalizi mazuri tu na kuwa tayari kwa ajili ya hiyo mechi. Na Yanga ina wachezaji ambao wanaweza wakacheza bora wakiwa ndani ya mfumo, wanaweza wakacheza bora wakiwa nje ya mfumo, kwa maana ya kuamua matokeo kwa uwezo binafsi. Wanao hao wachezaji. Kwa hiyo sioni kama kuna sababu ya Yanga kuwa na hofu, badala yake ni kujiandaa kwa ajili ya mechi hiyo.
Aziz Ki, juzi tumeshuhudia mchezo wa kwanza alifunga na likawa bao lake la kwanza, akazidi kuendelea kufunga na kufunga na kufunga. Unadhani Aziz Ki sasa ameshauelewa mpira wa Tanzania, ameshaelewa nini Yanga wanakitaka, ameshaelewa na kuingia katika ule mfumo wa Young Africa chini ya kocha mkuu Nabi?
Unajua mimi nilikuwa kati ya watu wachache nilikataa utani wa Aziz Ki. Unajua mitandaoni kuna ule utani mwingi sana ambao saa zingine unapoteza maana ya kile mnachokizungumza. Na nikakataa kusema kwamba Aziz Ki ni mchezaji mbovu. Mbovu mimi nilikuwa nakataa kwa maana ya kwamba kwanza uthibitisho ulikuwepo. Mechi mbili dhidi ya Simba alifunga mechi zote. Vipi useme hawezi kufunga? Amefunga mbele ya beki bora ligi kuu Tanzania bara Inonga. Lakini amefunga moja kwa dhidi ya kipa bora zaidi kwa misimu mitano katika ligi kuu Tanzania bara Aishi Manula. Amefunga mabao mawili na akimfunga mabao kweli mabao tumeona ni mabao mazuri. Kwa hiyo mimi nilikuwa naona kwake kuja kufunga akiwa na Yanga ilikuwa is just a matter of time tu. Muda tu ulikuwa unahitajika, atapata nafasi ya kufunga, ataendelea. Mimi naamini Aziz Ki ataendelea kufunga. Kwanza ni mdogo kwa maana ya umri, ni mchezaji ambaye kweli he is talented player, na kama Yanga amepata bahati anacheza na wachezaji wengi sana wana uwezo. Yupo karibu hapa na Faisal Toto, yuko karibu na Mayele, yuko karibu na sasa alikuwa na Morocco, sasa hivi atakuwa sijui labda Tuisila, lakini kushoto kuna Bernard Morrison, lakini bado. Kwa hiyo ana bahati pia kucheza kwenye timu ambayo iko vizuri, kocha ni bora. Kwa hiyo ataendelea kufanya vizuri, ataendelea kufunga, na kama Mungu atamjalia ataendelea kuwa katika kiwango kizuri kwa maana ya yuko fiti na hajaumia au haumwi, ana nafasi ya kuendelea kufanya vizuri kwa muda mrefu tu.
Okay, mwisho kabisa tupa jicho lako kwa Simba na mchezo wao ugenini dhidi ya De Agosto.
Unajua ukisikia sisi tumeelekeza nguvu nyingi sana kujadili mchezo wa Yanga dhidi ya Al Hilal, lakini tunaisahau kwamba mechi ya Simba pia ni ngumu sana. Bahati nzuri Simba wao ni wazoefu na watakuwa wanajua nini kinachotakiwa kufanyika. Angola pia ni nchi ambayo ina tafrani nyingi sana. Mara mwisho kama sijakosea 2016 Yanga walikwenda kucheza na wakaenda kucheza kwenye mji mmoja mdogo hivi. Kulikuwa kuna tafrani nyingi sana, pressure kubwa sana. Na De Agosto ni moja ya timu kubwa sana Angola, na ni timu ambayo ina mashabiki wengi sana Angola. Kwa maana yake Simba wanapaswa kujipanga na wasiuchukulie ule mchezo kama mchezo mwepesi mwepesi. Ni mchezo mgumu, mchezo ambao watalazimika kufanya kazi ya ziada, kufanya vizuri. Lakini Simba wamepata advantage kwamba wataenda kuanzia ugenini. Wakitoka ugenini kuja huku nyumbani, maana yake wanatakiwa ugenini kule pia wafanye vizuri. Ikiwezekana kama ni kushinda, hata kama ni ushindi mwembamba, sare, wapambane wasipoteze, alafu wakija hapa waje wafanye vizuri zaidi. Lakini si mechi nyepesi. Kwanza watu wa Angola ni watu wana fedha. Timu wanaokwenda kucheza nao pia ina fedha. Na mtu mmoja alisema mbona ilicheza na timu moja ya Tanzania hapa nataka kufanya vizuri sana. Lakini amesahau kwamba msimu mmoja tuliopita wamebadilisha kocha, Wamebadilisha wachezaji na ile timu kuna mwekezaji ameingia kuingiza hela pale. Kwa maana yake ni timu ambayo ina tamaa ya mafanikio na inataka kufanya vizuri. Kwa hiyo ni lazima Simba wajipange na wasiichukulie kama mechi nyepesi. De Agosto wanaposikia wanakwenda kucheza na timu kama Simba, kama nilivyokuambia, Simba imefika kwenye level ya kina Al Ahly, hata kama sio wao lakini chini kidogo pale. Maanake lazima timu ile inakuwa imejiandaa sana kwa sababu inajua wanaokuja ni magiant. Kwa hiyo haiwezi kuwa mechi nyepesi kwa Simba. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ngumu na Simba pia nao wanapaswa kujiandaa, lakini bahati nzuri tumeona wanaichukulia kwa uzito. Leo umeona hata timu yao badala ya kuiacha Dar es Salaam hapo kwa kipindi hiki watu kwenye timu za taifa, wale waliobaki wamehamisha timu Zanzibar, wamekwenda kufanya kambi kwa ajili ya kuhakikisha wanaendelea kuhifadhi kiwango, lakini kuhakikisha kocha anaanza kuendelea kuangalia wachezaji wake, ikiwezekana wale ambao walikuwa hawana nafasi ya kucheza wakaendelea kucheza vizuri. Mfano mchezaji kama Okwa. Mimi kidogo kama ambavyo watu walikuwa kwa Aziz Ki wanamkataa, mimi pia nimekataa kumkataa Okwa. Nelson Okwa ni kati ya wachezaji kwa kweli ninamuona mimi kwangu footwork yake, uwezo wake wa kutoa pasi, jicho lake la haraka la kubadilisha mpira na mwendo liko juu sana, lakini hajapata nafasi ya kutosha. Lakini naona kati ya wachezaji wengine ambao wakipata nafasi ya kucheza, Okwa atakuja kufanya vitu vingine vikubwa sana katika Ligi Kuu Tanzania Bara na ikiwezekana michuano ya kimataifa.
Taarifa zilizopo, Simba wamempa mkataba wa mwaka mmoja Juma Mgunda. Gusia na hili kidogo.
Ni jambo zuri. Nimeona mkataba, naweza nikasema mkataba una faida sana kwa Juma Mgunda, kwa sababu ameambiwa kocha mkuu, lakini kama mambo hayatakuwa mazuri Simba ina nafasi ya kuleta kocha mkuu, yeye atabaki kocha msaidizi pamoja na Matola. Kwa maana yake kama Juma Mgunda itakuwa inampush, itakuwa inamsukuma kuhakikisha anafanya vizuri zaidi, ikiwezekana Simba wasahau kabisa kuhusiana na kocha mkuu. Sasa kama itakuwa inampush namna hiyo, Simba ikafanya vizuri, maanake yeye ataendelea kuandika CV nzuri. Lakini kama Mgunda atafanikiwa, atatengeneza vitu viwili. Kwanza, kuwakumbusha makocha wazawa kurudi kwenda kujiendeleza zaidi ili kupata, ikiwezekana kupata leseni za CAF za kutosha, lakini pia wale ambao wanawaajiri makocha wa wazawa kuwaamini pia kwamba wanaweza kufundisha hizi timu zetu kubwa na wakafanya vizuri, kwa sababu rekodi inaonyesha kocha aliyefanya vizuri zaidi kwenye klabu ya Simba ni kocha mzawa, ni Abdallah King Kibadeni, ambao Simba iliingia fainali ya CAF mwaka 2033. Kwa hiyo maana yake inawezekana kwa wazao wakafanya vizuri. Hapa katikati unajua kocha paka watu wamuone mzungu. Akikaa kwenye bench pale watu wanakuwa wanaamini mambo yatakuwa mazuri, lakini tumeona Mgunda ameanza vizuri mpaka sasa ana clean sheet, ameshinda mechi zote na tunaamini ataendelea kufanya vizuri namna hiyo. Kwa hiyo kama Mgunda atafanya vizuri zaidi, maana yake itakuwa ni advantage kwa makocha wazawa pia.
Shukrani sana.
Asante.
Mtazamaji wa Global TV, huyo ni Saleh Ali Jembe na alikuwa akigusia sakata la Bernard Morrison kupigwa faini ya shilingi milioni 1 za Kitanzania, lakini pia michezo mitatu kuikosa ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia amegusia mchezo wa Yanga dhidi ya Al Hilal, mchezo ambao wataanzia hapa nyumbani, lakini pia mchezo kati ya De Agosto na Simba Sport Club, mchezo ambao Simba wataanzia ugenini. Naitwa Iron Kilango, nyuma ya kamera Puga Stadiola, Esther Msofe. Salute, kwa heri.
Moja kati ya air fresh ambayo inafanya poa sana duniani ni Poppy. Lakini kwa huku kwetu Afrika imekuwa ndiyo air fresh watu wengi wanaiogopa sana kuitumia ama kuinunua. Na hii ni kwa sababu kwenye maduka kumekuwa na Poppy nyingi sana ambazo sio original. Yaani watu wametoa kopi na kupoteza kabisa kiwango cha uzuri wa Poppy. Yaani unaponunua ile feki ndani ya muda mchache unakuta harufu imepotea, lakini pia haina ile harufu ya Poppy yenyewe ambayo inazalishwa ni original. Lakini haimaanishi kwamba Poppy original hakuna. Hapana, Poppy original zipo, lakini ni je, utajuaje kama hii ni original ama hii ni fake? Karibu sana, kwa sababu leo nataka nikuambie kwamba Poppy original zipo na zinapatikana Afrika nzima, hata Tanzania pia Poppy original zipo, lakini utajuaje kama hii ni original ama hii ni fake? Kwanza, unaposhika box la Poppy original utaona lazima kuna sehemu imeandikwa DX, kwamba hiyo ndo kampuni ambayo inatengeneza Poppy. Lile box la Poppy ambayo sio original hakuna sehemu yoyote ambayo unaona kumeandikwa DX. Lakini pia unaposhika Poppy ambayo ni original, lile box lake juu hawajaweka nailoni yoyote ile. Poppy ambayo sio original utaona kwenye box pale wamekuwekea nailoni. Hiko ni kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufahamu. Lakini pia ndani ukiingia pale ambapo unaitoa Poppy original ukiitoa kwenye kifuniko chake juu utaona pale imeandikwa DX. Lakini Poppy ambayo sio original kwenye kifuniko chake utaona hawajaandika kitu chochote kile. Bado naendelea kukuambia ile Poppy ambayo ni original kwenye kifuniko utaona kuna upapi umepita pale wa gold.
Utaona katika Popi ambayo ni original ule upapi ni mdogo sana, lakini katika Popi ambayo ni feki wameweka ule upapi ni mkubwa sana. Lakini pia pale ambapo umeshika Popi original, wewe itikise, itatengeneza mapovu, lakini yale mapovu ndani ya dakika moja ama sekunde 30 utakuta povu lote limepotea. Popi ambayo sio original, tikisa lile povu itakaa hata kwa dakika 15 halijapotea, ujue hiyo Popi sio Popi original. Lakini kama bado unataka kuendelea kujiridhisha, chukua Popi original kwenye chupa yake, angalia chini, utaona kuna lebo ya moto, lakini pia utaona kuna expire date. Lakini ukishika Popi ambayo sio original, utaona hamna kitu chochote kile. Kama wewe ni mpenzi wa Popi na muda mrefu sana ulikuwa ukitamani kurudi katika Popi, basi naomba nikwambia kwamba Popi bado ipo na imerudi kwa kasi kubwa sana. Tena Tanzania inapatikana original, zipo za kutosha.